般的磨练，重新回到了江湖。
Sasa imebidi hata binti aulize ya kwamba kumbe basi Hua Baifeng pamoja na Bai Ti hao sio wazazi wa Fu Hongxue, basi ni wazazi wa nani?
白凤和白天宇
Kijana akafunguka akasema, wakati ule Master Li mwalimu wangu aliponichukua mimi, alinilea mpaka utu uzima, na nia yake, lengo lake, alitaka mimi niishi kama kijana wa kawaida, niweze kukua kama kijana mwenye furaha.
很想让他做偷学了师傅的功，
Kwa siri mimi ndo nilijifunza mbinu za kupigana hapa na pale, nikapata ujanja ujanja.
也会
Lakini basi maswali mengi ambayo nilikuwa nayatafutia majibu yake, hatimaye sasa nimeweza kuyapata majibu ya maswali yangu.
孩子，
Akamuuliza, kwa hiyo huyo mtoto ni wewe?
笑话。
Akasema ndiyo. Yani inakuwa kama masihara vile.
寻找的结果，
Hayo ndio matokeo ya kila kitu nilichokuwa najaribu kukifuatilia na kuchunguza.
可我一点都不喜欢。
Hata mimi siupendi ukweli nilioujua.
我知道你
Shawi, ninajua kwamba hisia zako jinsi zilivyo hapo sasa unajisikia kuchanganyikiwa, na ningekuomba usifikirie zaidi.
多，
Hakuna mtu ambaye alitamani maisha yake yawe kama hivyo.
大 白凤等
Akisema mimi ni mwana wa Bai Ti na pamoja na Hua Baifeng, ni wa mwaga damu hao.
那有什么？
Akisema sasa kama ni hivyo, wewe unakosa gani?
人都是。
Hapana, hao ndio maadui wa kila mtu katika mji huu. Basi maskini binti akakosa raha. Usiniambie hivyo tafadhali,
你也把我看成仇人。
kwamba na mimi sasa ni adui yako, sio? Akasema mimi sijui.
我真希望你们丁家还有一枚无忧灵。
Natamani kwamba basi familia yako labda isinge hatanijua kabisa. Moyo wangu unauma sana. Natamani kusahau kila kitu kichwani kwangu. Natamani kuwa huru. Kwa hivyo
其实无忧灵几年前就已经没有了。
你说什么？
sasa alitamka kitu, jamaa akamuuliza umesemaje?
姑姑她怕无忧灵伤人，在我爹逝
Kama unakumbuka basi kuna kitu nakiita Wu Yolin.
取了
Anti alikuwa anaogopa sana kuhusu ile silaha.
无忧灵，
Akawa anawaza labda pengine jinsi gani anavyoweza kuitoa ile silaha katika
只
之 间你一直
himaya yetu. Sasa binti alijifanya kwamba ile silaha ilimtoboa na akapoteza kumbukumbu.
可那胸口，
Sasa hizi ikasema ukweli. Anasema kusema ukweli ni huu kwamba mimi mwanzoni nilikuwa nataka kupima tu, jamaa kamaindi kidogo kwamba kumbe ulikuwa unanidanganya.
等我醒，我那么，
Akamwambia nisikilize. Ukweli ni kwamba na mimi pia nilitamani kuona zaidi kutoka kwako ili nijue kwamba naweza kukuamini.
我只是
Naomba usinikasirikie, ni makosa yangu tu.
不要，
Umenisikia?
你宁可吃那么难吃的苦药，
Kwamba ukaamua kunywa hata dawa chungu ili mradi tu unipime uone nikoje kwako. Akasema nisikilize, ni kweli nilikunywa dawa chungu ili mradi nikuone, je wewe ni mtu wa namna gani?
不在。
Akasema lakini basi kama bado unanipenda, mimi sio yule sio Ye Kai uliyemzoea.
我心里
Akamwambia wewe kwenye moyo wangu bado ni Ye Kai.
该怎么活？
Na mimi nishachagua wewe utabaki kuwa hivyo kwa sababu wewe bado upo, bado unaendelea kuishi.
生 下来就让父母决定。
Naomba basi ifikie mahali tuelewane. Maana yake nini sasa ukisema wewe kwamba sio Ye Kai? Basi wakafarijiana hapo wakiwa pamoja. Yaonesha wazi kwamba kuna mengi yaliyokuwa yanauchanganya ubongo wa binti, lakini zaidi sana Ye Kai mwenyewe baada ya kujua ukweli kumhusu yeye kama yeye. Wakiwa pamoja hapo, pana ujumbe yaonesha kama sijui ni unatumwa kwao, lakini kuna ndege wanamuona akioyoma zake. Maana yake ni kwamba pengine jirani na hapo pana makazi. Huyo ndege ambaye alipita pale, huyo alielekea upande huu moja kwa moja, ambapo tunaenda kuona anaingia katika ngome ya Demon Section. Hii ndio ngome ya Demon Section, ngome ya kichawi.
的儿子被小李飞刀掉了包，那么叶开就是 Fu Hongxue，Fu Hongxue 就是叶开了。
Baada ya kujua ukweli juu ya siri iliyokuwa imejificha, ngome hii ikaanza kusema kumbe basi Ye Kai ndo mtoto wa Bai Ti na Hua Baifeng.
我们要不要派人？
Basi ngoja tutume watu.
我注定不是你的。
Hakuna haja.
你费了再大的力气，
Usimalize nguvu zako. Mwache tu.
如果这些东西真的属于你，就
Kuna watu wanaweza kutusaidia baadhi ya vitu, kama ameamua kutumia nguvu zake mwache afanye.
你手上。
Akamwambia sasa mwalimu, mi bado sijaelewa.
凤儿，
Basi master akainuka hapo akisogea akamwambia,
已经重得让你走不动道了。
ungekuwa umebeba mzigo nilionao, sijui kama ungeweza kuongea au kuongoza kundi
怎么
包袱里的一些东西拿出来丢掉。
hili. Kama basi inawezekana niambie nikusaidie nitue huo mzigo.
不羁的浪子，
Ye Kai ndio lofa tunayemtafuta.
突然加上了整个武林的仇恨，
Na yeye ndo atakayekuwa sasa ameibeba hasira na kisasi cha kipekee zaidi katika kundi hili.
又多加了一本生死经，
Tena na kitabu kile ambacho hakutakiwa kuwa nacho pengine kinamuongezea zaidi nguvu ya kufanya anachotaka kufanya.
成都。
Nimekuelewa unachomaanisha sasa master.
等到叶开自己撑不住的时候，我们再下手，这样我们就会不费吹灰之力。
Unamaanisha kwamba tusubiri mpaka Ye Kai atakapokuwa hawezi kufanya chochote kisha tukichukue kitabu, sio? Binti aliendelea kupractice siku baada ya siku. Na angalia sasa chakula chake siku hizi sio tena kile cha kawaida. Basi anacholazimika kufanya ni kunywa damu ya wanyama. Je, umeshapata YouTube channel yako? Nataka watazamaji wangu wengi, mashabiki zangu wengi wawe na YouTube channel zao. Usijidanganye kwamba ukifungua kawaida account kama, yani YouTube ni kama website. Website ufungue tu. Kuna kuwa na domain, kuna kuwa na host, kuna SEO, search engine optimization. Tunapofanya setup tunajua tunafanya nini kwenye channel za YouTube. Basi ukiwa nayo kama tumeitengeneza sisi inakuwa iko complete, iko sawa. Kama website vile unavyoona, ukiweka mambo yako utakuwa unapata pesa zako. Njoo nunua kwetu, utakuwa salama zaidi. Haya, watu wote waliokuwa wakidensi pale wanatimuliwa.
姑娘，这是教主精心安排为你解乏的，
Bosi amesema vitu vingi kuhusu wewe na kwamba anakuhitaji uwe na muda wa kutosha wa
还有其他的。
什么？我去帮你弄。
kupumzika. Hebu tuambie ni nini unachohitaji, tutakuletea.
希望你们不要再。
Nimesema msiniletee chochote.
翠农，
Wewe Chino,
翠农小姐，这是要去哪儿？
ni wapi unataka kwenda?
这里太闷了，我要去透透气。
Nahitaji kupigwa upepo kidogo.
好啊。
Unahitaji kupigwa upepo?
哦，
Basi acha nikusindikize. Anasema hapana.
已经待得够久了，
Nimeshakaa hapa kwa muda mrefu sasa.
下，
Ngoja nishuke chini mlimani.
可是山下风大，
Chini kuna upepo mkali, hutoweza kujikaza huko.
着凉了就治，永远不会得病的。
Wewe niache tu niende, hata kama nikienda yakinipata ya kunipata kuna shida gani?
为了救你，舍掉了自己半条命，
Unajua kwamba bosi wetu ametumia nguvu nyingi kukuokoa.
一走了之吗？
Kwa nini unamrudishia fadhila kama hizo?
他虽然救了我的性命，但不代表我就是他的了。
Hata kama ameniokoa, sio kumaanisha kwamba mimi niko chini yake.
要让路，
可是，
Mpisheni aondoke. Lakini bosi, nimesema mpisheni aondoke. Haya, kiongozi wake anamwacha hapo akiwa anaamini bibi amekuwa na msisitizo, anataka kusepa.
我看，所以没有打扰你。
Pole sana, nimekuwa busy. Na mimi kweli nimeona uko busy, sikutaka kukusumbua.
多去玩几天吧，好好散散心。
Usijali, baada ya siku chache utapata muda wa kufanya unachotaka. Kapatiwa na chakula yake.
都是我不好，
Yala, naamini itakuwa ni makosa yangu.
没有时间陪你。
Basi mimi sitaweza kukusindikiza. Akamwambia umeshanifanyia mengi.
我 离开外面的世界太久了。
Nimekuwa nikijitenga sasa muda mrefu na dunia.
在这里不需要任何。
Akasema lakini huna sababu ya kwenda huko. Akasema asante, inabidi niondoke. Alionyesha msisitizo kwamba bado anataka kuondoka.
教主，
Kweli bosi, unamwacha aondoke?
这么走了吗？
只要他发现这个世间已经容不下他的时候，他
Baada ya kuja kuelewa kwamba hana mahala pengine popote pa kwenda, atakuja kurudi tu mwenyewe.
这天下已经是我的天下，
Kila kitu sasa katika ulimwengu wetu huu ni changu.
哪儿去啊？
Wapi atakapoenda huyo? Basi bosi mtu akasema, mimi ni msaidizi wake, akasema sawa. Hii maana yake ni kwamba huyu jamaa tayari ana ngome kubwa na ana watu wengi katikati ya mji. Kwa hiyo mambo mengi atakayoyapitia binti pengine yanaweza kuwa ni chachu ya yeye kufikiria labda pengine kurudi alikotoka. Basi akawa anatembea anajifunika sura yake. Yuko barabarani anatembea anajifunika uso wake.
姑娘，买一盏河灯吧。今天
Haya, angalia. Basi katika maeneo aliyokuwa akiyapita pana taa za namna fulani ambazo ukitaka unawasha unaweka kwenye maji zinaelea juu juu. Na basi aliulizwa kama anahitaji. Tunaziona zikiwa zimeelea juu ya maji nyingi sana. Je, alinunua? Nani ameziweka taa hizi juu ya maji? Ni nani huyo? Tunagundua ni yeye, Maana yake ni kwamba itakuwa alinunua taa nyingi sana. Mtazamaji, na kukumbusha subscribe, like, comment, share. Subscribe, like, comment, share. Shout out kwa kaka Vis kutokea United States of America.
妹，
Haya, leo ameenda kuwakumbuka ndugu zake, dada zake.
我真的是一个懦弱的。
Anasema jamani, sasa hivi mimi nguvu sina. Ndugu zangu, dada zangu, wadogo zangu, niko bado naishi, nguvu sina.
老天造化弄人，
Inaonyesha dunia imetufanya kama wajinga vile.
太多的变化。
Kumekuwa na mabadiliko mengi.
万马堂没有了，
Hata kasri letu alipo tena. Sasa nasema yule kiongozi wetu
居然变成了魔教的教。
hatimaye kiajabu ajabu amekuwa kiongozi wa dhehebu la kichawi. Fu Hongxue na mimi tumejikuta tunazurura tu.
开始了自己的路。当我真的以为开始，
Lakini basi si hivyo tu, anasikitika sana. Anasema sasa wapi mimi niende pengine? Sina pa kwenda.
我却变成了现在这样。
Yaani jinsi nilivyokuwa najikuta nimeishilia kuwa hivi. Haya, angalia.
傅红雪，
Analiita jina la Fu Hongxue, bado hajalisahau.
你在哪儿啊？
Fu Hongxue, uko wapi?
我好想。
Nimekumisi sana. Mara ya mwisho tunakumbuka jinsi Fu Hongxue alimzika kwa machozi. Kwa mara ya kwanza tulimuona Fu Hongxue akiwa na uchungu mwingi sana, akimlilia mwanaume katika kiwango cha hali ya juu sana. I mean, akimlilia mwanaume katika kiwango cha juu sana, akisikitika kumpoteza basi Chuyun. Siku ile alimpeleka akamwenda kumhifadhi mahali ambapo mwili wake hautaharibika, lakini kumbe ile ilikuwa ni fate, na unaweza kuona mwili wake ukapatikana ukiwa vile. Basi mwishowe bibie tunapata kumuona tena. Sasa angalia, hiki sasa ndo kimegeuka kuwa chakula chake. Ili aweze kuwa na nguvu, mwili wake uwe sawa, analazimika kunywa damu. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe hapendi. Hapendi kabisa, hataki kabisa. Lakini ndo maisha yake sasa. Ndo maisha yake yamegeuka kuwa hivyo. Sijui sasa atakuja kupata nafasi ya kukutana tena na Master Fu. Ngoja tuone. Manake Master Fu akikutana naye si atashtuka sana. Mtu alienda kumzika kabisa. Haya, binti kama kawaida bado anapita pita mtaani. Pita mtaani. Sehemu aliyopita Master Fu Hongxue naye alikuwa ndo anakatiza yani. Yaani ndo alikuwa anakatiza. Binti akahisi kama kamuona hivi. Yaani kuna hisia imekuja hivi. Upande wake wa kaskazini anatazama hivi, anamuona Master Fu Hongxue. Master Fu Hongxue hakutarajia kuona huyu binti katika macho yake. Akaita Chuinon. Chuinon akatoa kitambaa usoni mwake kuonesha kwamba ndiye. Mwamba hakutarajia. Alimkimbilia wakakumbatiana.
红雪，
Yaani kusema ukweli hata Fu Hongxue hakutarajia. Nilikuwa nafikiria nikasema wakikutana itakuwaje. Lakini ndio hivyo jamaa, mara ya mwisho tunaona wakati binti akiwa amepoteza maisha, Aisi alimlilia sana. Na anaamini kwamba basi mtu aliyemuua alikuwa ni Ye Kai. Kwa hiyo akawa ameenda hadi kumtafuta Ye Kai huko kwa wakwe zake akiwa anataka kummaliza. Anasema haukufa, imekuwaje haukufa?
傻瓜，哪有那么容易死？
Sema angalia ulivyo mjinga. Nani amesema mimi naweza kufa kirahisi rahisi tu?
我说过，
Umesahau kwamba nilikwambia nini awali? Kwamba mimi nitakuwa na wewe siku zote. Wanakumbatiana kwa furaha, binti anatabasamu, jamaa anatabasamu. Si rahisi sana kumuona Fu Hongxue anatabasamu. Yaani kuyaona meno yake ni kazi sana. Uso wake muda wote ameukunja, amepewa sini ngumu sana. Lakini mbona inakuwa kama ni mawazo tu ya binti kwamba labda pengine angepokelewa staili hiyo. Sasa tunaona Fu Hongxue kweli anatokea katika eneo hilo, lakini binti aliogopa kumface.
Mwanzo kumbe ilikuwa ni fikra zake tu. Sasa huu ndo uhalisia kabisa. Jamaa anapita pale pale, binti kakausha tu. Lakini aligundua maisha ya jamaa yamekuwa tofauti. Ila jamaa pia baada ya kupita hapo, kuna kitu kama vile akawa amehisi, mbona kama ameona mtu anayemjua. Binti akaongeza mwendo, alishahisi kwamba huyu atakuwa mtu anayemjua. Sasa angalia, anauvuta mguu wake, anaongeza kasi. Binti naye anaogopa kweli, kama jamaa akimuona itakuwaje. Sasa angalia, ni mambo ya kukimbizana, mchezo wa kujificha. Da, ebane. Sinema tamu sana hii. Kama hujasubscribe mtazamaji, utakuwa unanionea sana. Naomba subscribe. Sinema tamu kama hizi unatakiwa una subscribe, unanionyesha kama tuko pamoja, unanionyesha unanisapoti. Hayo ndio mambo mazuri mtazamaji. Haya, angalia, ameita kila pahali, anajaribu kuita huku na huku. Akawa amegundua kwamba labda anaweza kuwa kweli ni yeye. Maana yake aliona kabisa mtu kama yeye. Wakati mwingine ukiwa hujaangalia vizuri unakuwa unasema atakuwa ni yeye, lakini mbona nimeona kabisa ni yeye. Umeona ile? Unakuwa umemfananisha mtu au pengine ni yeye kweli. Sasa binti amefikia wakati anajisikia uchungu kweli baada ya kuona na Master Fu Hongxue sasa hivi kawa mchafu, yani ile nguo anayoivaa badilishi, amekuwaje sijui, mtu wa ajabu ajabu tu, na amekuwa na ulemavu fulani, yani mguu wake saizi anauvuta, anafanya kama kuuvuta hivi. Kusema kweli, binti baada ya kumuona jamaa alisikitika sana. Ni kama vile anajua hawezi kubadilisha chochote. Mwanzoni alipokuwa analialia kule mtoni alikuwa anasema wapi ulipo Fu Hongxue. Sasa ameshamuona, cha ajabu ni kwamba anajificha. Sijui nini kinachomfanya mpaka hadi anajificha. Haya, katika familia ya Ding waliendelea kufanya mazoezi makali sana, ambapo ni siri katika kitabu kile, ile scripture book, ambayo basi tumeambiwa ni kitabu ambacho kimebeba siri nzito. Waliendelea kufanya mazoezi magumu, mazoezi mazito, wakiwa wanajaribu kwa namna yoyote ile wajiweke sawa, na watatumia mbinu hizi ikiwa adui zao watajitokeza kuja kuwashambulia. Sasa angalia, wakati huo wakiwa wanafanya mazoezi, kundi la watu watatu linashuka katikati. Wanaonesha jinsi gani ambavyo watakabiliana kama wakishambuliwa. Hii ni staili ya kipekee kabisa, staili ya maangamizi. Ni kama kupigana pea. Mbele kunakuwa na watu wawili, katikati mmoja, kule wengine wanakuwa watatu nyuma kule.
喂，
Kama staili za mpira. Inakuwa kama 3 3 2 3 2 4.
给我！
Angalia. Sasa hivi hawaogopi tena kukabiliana na yoyote. Anakuja Brother Lu pale.
陆小江，怎么是你？
Miss Ma anamuuliza Lu, umekuja kufanya nini hapa?
这 么多人，赶集啊！
Mbona mko wengi kiasi hicho? Mnaogopa labda pengine familia ya Fu itakuja hapa au nani atakuja hapa?
我听说你们丁家从祖，
Nimesikia kwamba katika familia hii
我还以为是，
mna mbinu nyingi za kufanya mambo.
没 想到。
Labda nionesheni na mimi nizione. Haya, asante sana kwa muda wako. Tutakutana kwenye episode ya mbele mtazamaji, bado tunaendelea mbele kwa mbele. Wewe zingatia kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi niko nawe mpaka mwisho wa tamthilia hii. Wewe basi usiniangushe. Wakati wowote unaposikia matangazo haya, hebu fanya kile ambacho mimi nimekuomba. Haiwi mbaya, inakuwa nzuri zaidi ukinionyesha tuko pamoja, ukinionyesha basi uko tayari kunisaidia mimi ili kusudi tuende mbele. Subscribe YouTube channel yangu hapa, bofya na kengele. Ikiwa una jambo lako lolote, kama ni matangazo, unataka kutangaza kwenye movie zetu hapa, basi wasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo mara kwa mara ukifuatilia video zangu utakuwa unaendelea kuiona hiyo namba ya simu inatokea mara kwa mara. Basi tumia namba hiyo ili tuweze kuwasiliana.